Karibu tena mtazamaji kwenye SOS TV. Ili uwe wa kwanza kupata update zetu, ningekusihi subscribe.
Tumemuona kiongozi wa upinzani akilament kwamba hawa rais wetu yake hakuna inclusivity, haeki watu kutoka sehemu zile ambazo yeye hakupigiwa kura, ambayo ile jambo la kwanza kwanza ni uongo. Kuna watu kila aina katika serikali ya Mheshimiwa William Ruto, lakini cha kushangaza, mbali na kwamba hayo mazungumzo yanaendelea, kile ambacho ametoka akakifanya juzi ni kitendo cha kulaniwa na kusema ni kitendo ambacho hakifanani na maneno yake, kwa sababu inclusivity haiwezi kuwa ni yeye tu kutaka kuingia ama kupenya penya katika serikali na isiwe si mtu mwingine yoyote. Mimi kuwatia nguvu wale wenzangu ambao walikuwa expelled, nataka niwaambie milango ya neema na baraka imeanza kuwafungukia. William Ruto alifurushwa kwa chama, Aisha alifurushwa kwa chama na wengine wamefurushwa kwa chama. Sasa msiwe na hofu, tunataka asimame na ukweli, aseme anatakaje, kwa sababu hawa dhambi yao waliofanya ni kuenda State House. Kalonzo tulikuwa na yeye juzi tukipiga mpunga pale State House, ashaitwa bado, si ndivyo? Magavana kina Nyong'o walikuwa State House, walishaitwa. Na mbona hawa wabunge ndio ambao huyo kiongozi wa upinzani anawaonea? Kwa hivyo lazima tuzungumze ukweli. Maneno ya kusema Political Parties Act ati inakataa sijui nani asiende wapi, nataka niwaambie Political Parties Act wajue ya kwamba ni sheria ambayo iko chini ya katiba, na katiba iko na freedom of association, iko na freedom of speech. Kwa hivyo hii story yote ambayo anatuletea hii, nataka niwaambie wale wenzangu, maanake ni wenzangu sasa wameingia katika ile klabu niliyokuwa mimi, wasimame ngangari. Na mimi nataka niwaambie ni wabunge miaka 5, mwenye kujidhalilisha ni yeye.